Wakulima kutoka maeneo kame nchini wameanza kuimarisha kilimo cha viazi tamu kama mojawapo ya njia za kuhakikisha wanasalia na chakula cha kutosha. Ni hali hii ambayo sasa imewafanya baadhi ya wafugaji kaunti ya Samburu kupunguza idadi ya mifugo na kugeukia kilimo hiki, kama Dennis Otieno anavyotuarifu kwenye makala ya juma hili ya Kilimo Biashara.
Ni msimu wa kuvuna katika kijiji cha Rangau mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Nyimbo za furaha zimetanda huku wakulima wa viazi tamu vya rangi ya chungwa wakivuna zao lao la pili tangu uzinduzi wa mmea huu katika kaunti hii mwaka jana. Christopher Lochuch ni miongoni mwa wakulima wa viazi tamu. Alianza kilimo hiki baada ya changamoto ya lishe kwa mifugo wake.
Kimawazo hata nimekuwa challenge. Mimi mwenyewe nilikuwa ninafuga wanyama, nafuga mbuzi mpaka ninaona heri hata nikae bila mbuzi, lakini nipate kulima hii chakula. Mifugo imeisha, sasa niko na mbuzi 7 tu.
Viazi tamu hustawi katika maeneo tofauti humu nchini, hasa yale yaliyo kame, kwani vina mizizi ya kupenya zaidi kwenye udongo. Taasisi ya utafiti wa mifugo na kilimo KALRO ikishirikiana na shirika la kutetea haki za watoto Child Fund zimepiga jeki mradi huu. Zao la viazi tamu halihitaji mbolea wakati wa kupalilia, jambo ambalo limewezesha wakulima kama Christopher kupunguza gharama za kilimo chao.
Kando na mafunzo, tumekuwa pia tunawapatia mbegu na kuwasaidia na vifaa vya kuweza kulima. Pia tumeweza kuwapea miradi ya maji, tumechimba kisima cha maji sehemu moja.
Kilimo cha viazi tamu ni rahisi, kwani huchukua muda mfupi kukomaa ikilinganishwa na aina za awali.
Kati ya miezi 2.5 hadi miezi 3 mmea wetu utakuwa uko tayari na wakulima wanaweza kuwa tayari kuvuna. Hiyo inamaanisha ni mmea ambao unaweza pandwa hata mara 3 kwa mwaka na iwe na mazao mazuri. Kati ya mazao yenye inaweza patikana kwa ekari moja ni kuanzia magunia 50 kwenda hata 80, na ukipanda vizuri inaweza kuwa hata zaidi kulingana na penye imepandwa.
Viazi vitamu unaweza changanya upike chapati, viazi tamu unaweza changanya upike mchele, nini, mchenye. Saizi wanajua na inasaidia sana.
Wadudu na magonjwa ni baadhi ya changamoto za aina hii ya kilimo. Hata hivyo, yanaweza kudhibitiwa kwa usafi na kubadilisha mazao kila msimu. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.